Naam.
Kwanza hongera kwa matokeo.
Asante.
Kwako ulikuwa kabla ya mechi leo ilikuwa ni mechi ambayo mnakuja kwenye kombe lenu hapa, lakini kwa wananchi ilikuwa lazima nyinyi mshinde. Ilikuwa kwanza kabla ya kuingia ulikuwa na mentality gani wewe kama mchezaji?
Mentality ya leo ilikuwa sisi kwanza kushinda ili kusudi tuchukue ubingwa wetu tukiwa na furaha. Unajua tungefungwa mashabiki wetu wangekuwa wanachukua ubingwa wasingefurahi kama walivyofurahi sasa hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutusaidia tumeweza kupata matokeo katika mchezo wetu muhimu wa kuchukua ubingwa.
Kwako wakati mmemaliza sasa mnakabidhiwa kombe, hii inamaanisha nini kwa mchezaji kama wewe ambaye leo umeanza katika mchezo kukabidhiwa kombe lenu?
Tulia tu. Kwanza tunapenda kushukuru kwa sababu kama mimi mchezaji nashukuru, nimekuwa mmoja wa wachezaji ambao wapo Yanga inachukua kombe mara tatu mfululizo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivyo.
Kazi ilikuwa kuna kazi, lakini leo kocha amekuamini, umeanza kwenye mechi kubwa, japokuwa hiyo kauli yako bado mpaka leo ipo kwenye vichwa vya watu.
Hiyo ni kauli tu, na unajua hii kauli imekuwa watu wengi kwa sababu sipati nafasi ndio wanaizungumzia sana, lakini ni kauli ambayo inamaanisha kwa kila kazi ya mtu lazima kuwe na kazi, kwa sababu hakuna kazi ambayo isiokuwa na kazi, hakuna kitu chepesi.
Kibwana, mara baada ya watu kuona kama vile haupati nafasi ya Young Africans, kombe tayari mmechukua, lakini bado kuna rumors ambazo zinaendelea kwamba pengine msimu ujao tusione Young Africans. Hili ni kweli?
Hiyo mambo ya management sio mimi. Inshallah.
Mna game nyinyi.
Lakini mpaka sasa hivi kuna ofa yote ambayo imeshakuja kwa ajili yako?
Hayo mambo ya management yangu, manager yangu ndo anajua.
Kwa hiyo utakuzungumzia hili.
Mimi sizungumzi hicho.
Mechi yenu dhidi ya Azam finali itakuwa ya aina gani kwako, ukiangalia ni opponents ambao kidogo wanawasumbua?
Nadhani itakuwa ni fainali ngumu kwa sababu Azam nao naamini wamejipanga kuchukua ubingwa, lakini sisi tutaenda, tutajituma, tutapambana, inshallah tutachukua kombe. Kwa hiyo wananchi, mashabiki wote wa Yanga jitokeze kwa wingi kuja kutupa support ili kusudi tuchukue hilo kombe.